Kaka G.
Wadau, naam, niambie kaka G.
Uko vyema?
Niko yeye mimi mwanangu.
Tumekutana tena bwana.
Bwana, na wiki mbili sasa. Kuna mmoja amecomment amesema mlikuwa hamtotupostia last week, hamtotupostia tukutane.
Poleni bwana, poleni kwa sorry for the inconvenience.
Inconvenience.
Yeah.
Ati tulikuwa na michakato hapa na pale, michakato mingi, tulikuwa na michakato kwenda Malindi, kwa ile sitoshi, hatukupata muda.
Yeah. Hatukupata muda wa kushoot. Poleni sana.
Lakini tuko fresh.
Tuko fiti kabisa.
Niambie, umekuja leo, umekuja na brand leo, umevaa cha navy blue leo.
Umevaa cha jungle green hicho.
Last time ulituvalia cha ni cream ile.
Ile ilikuwa cream ile bwana.
Ungeniuliza mimi ningekwambia yellow, lakini hivyo hivyo bwana.
Hata kama tuko blind in color bwana, lakini ile si yellow bro.
Brand. Leo tumevaa brand. Tuko na nini kwani? Mbona tuko
Shalom Band.
Shalom bana.
Tuseme tuko na nini? Si tukutane. Chana na Shalom Band bwana.
By the way, sini tukutane.
Shalom Band wako na event, Yeah.
Kuna event tarehe 29
Yeah, this month, September.
September, mwezi wa 9, September to remember.
Yeah.
Mapasta wanasema hivyo sana.
Yeah, sasa hii itakuwa hii miezi yote tutasikia September to remember, October to remember, November to remember.
September to remember.
Kwa hizi za member huwa zinazo remember sana.
Alafu kwa wale wenzetu kule duniani, ile bar kule mwisho wanasema ni ya sherehe tu kila wakati. So 29 tuko na nini?
Kutoka sasa hii ya Vikwatani pale Deliverance.
Deliverance Church Vikwatani Kobamburi pale.
Shalom mwenyewe anasema ni nyumbani pale.
Home pale mara ngapi sasa hizi? Kama mara 4 hivi tuseme.
Mara 4 sasa hii.
Home pale
Tumeenda sana.
tumeenda sana. Wakuje tucheze.
Twenzetu kwa Yesu tukacheze.
Tuweze tukaweza ilikuwa hashtag ya jana bwana hiyo.
Ilikuwa jana hiyo.
Wewe wakuje tu kule kule tukutane, tutakuwa tuko. Timu nzima itakuwa kwa TP Production itafanya coverage.
TP Production itakuwa hapo na pia Shalom Band wenyewe itakuwa pale.
Shalom Band yenyewe atakuwa hapo, tunacheza sebene na rumba, sebene na rumba.
Wazungu tuachie wazungu bwana.
Lakini tutakuwa na nyimbo moja ya kizungu bwana. This time round mimi nawaambia kabisa, as a very God, a very big God.
Hiyo mapiano hiyo.
Ama piano hiyo.
Ichezo 7 hiyo.
Tutaisebenize. Si kitu muhunga fresh.
Ndoweza.
Anyways, this is Tukutane. Karibuni sana bwana. Karibuni tena kwa another episode.
Nawapenda sana.
Leo umewapenda mapema kweli leo. Sio tunawapenda mwisho bro.
Mimi nimeona umalize tayari.
Umewapenda mapema sana. This is Tukutane.
Yes.
Leo tuko hapa tunaongelea kuhusu wanaume.
So men, we're talking about men. If you are a boy, pita pita kwa hii video, haikufai.
Talking about men. Lakini kama ni boy anaweza comment ama anaweza sikiliza tu kile wanaume wanafaa kufanya.
Akiwa men pia wanafaa kufanya kwa hii maisha.
Au sio? Au sio? Tuko locked vizuri hapa kipindi, karibuni sana. So mimi naweza anza tu na moja hapo nikwambie.
Uko nazo wewe point hiyo.
Yeah, niko nazo, nilifanya research kidogo bwana.
Twende nalo.
Good girls are like investments. Bad girls are like bills. Teach your son the difference.
So if you have a son, teach him the difference.
If you have a son, teach him the difference.
Bad girls are like bills and good girls are like, so
Are like bills, investments. Ni sawa sawa na kuwa kuna asset na liability.
na kuna liability.
Sasa mimi naweza sema good girls are assets,
And bad girls are liabilities, are bills.
liabilities.
So unalelea mtu. Yaani kama juzi tukisema su bro code tukasema yeah, don't do husband duties while you're still a boyfriend. Kitu kama hiyo.
By the way,
Or don't ride a horse that you don't feed a horse that you don't ride. Vitu kama hizo.
bora ya maneno yote yako hapo, hivyo hivyo tu.
Yeah, kwa kuna horse na kuna ride. Yeah, so ni kama hivyo.
Hivyo. Bad girls wako ni liabilities.
Ni liability.
Liability ni ile kitu ambayo
Inatoa hiyo,
inakutoa hela mfukoni alafu hairegeshi.
inatoa hairegeshi.
Unakuta inakutoa sana hela mfukoni, yani unaspendika sana yani kwa vitu ambavyo havina umuhimu, havina faida.
Havina faida.
That's the word, havina faida.
Kabisa.
Hivyo sasa ona.
So tuchague wasichana wa kuwa nao maishani mwetu.
Tuchague wanawake wa kuoa katika maisha yetu.
Acha kuoa, hata dating.
Hata dating.
Hata dating bro.
Mimi hata afadhali mazee uoe ukiwa 40 lakini uoe the right person.
Yeah. So hiyo inaingiliana na hii pia kusema your kids need a good mother, not a hot one.
Not a hot one. Sawa,
So wanasema don't go for the looks.
sisi hatukatai be hot sawa, lakini be a good mother to your kids too.
Yeah.
Usikuwe hot alafu you very
So tunajaribu kuambua kuwa wanaume usizubae na Na muonekano wa nje usikutatize ukajatatiza watoto wako baadaye.
Mwanamke tabia. Mimi sometimes unasema uzuri tutafuliza mwanamke tabia.
Tabia sasa wakati mwingine tutasema wewe hata umechange sahihi, ulikuwa unasema akili ndo utafuliza wewe kakaji. Lakini uzuri muhimu.
Hapo awali wakati sijakuwa mtu mzima.
Ulikuwa bado you are still a boy.
When I was still a boy.
Now you're a man. Unajua kuwa tabia muhimu.
My kids need a good man.
Need a good mother, not a hot one.
Not a hot one.
Yeah.
Oh, being hot ni nini? Si leo uko hot.
Kwa wote haileti chakula bwana.
Kuwa hot haileti chakula. Leo uko hot, kesho miaka miwili ijayo,
Haipiki chapati nzuri. Kwanza wazuri wazuri kupika kabisa hapo leo.
lakini wangu anajua kupika. Miaka 2 ijayo wewe umeshachapa, unaregesha majembe store. Waona sasa.
Au sio? Ni kweli na wazuri basi wakaanza kuparara.
Mbaya sana hiyo. Hii.
Leo nimekuonyesha video ile transformation ile ya dada alikuwa sura ilikuwa kama yangu hivi.
Ile makeup ile.
Alafu ikatolewa hapa kwa ilikuwa zaidi yangu ile.
Ile kwa zaidi ndio ningesema.
Imetolewa hapo kwenye ilipelekwa.
Makeup artists nao pia tutaongelea.
Wakinifanyia vile bibi yangu wakati wa harusi kaka Jini talani mbaya sana.
Alafu sasa blanda umefanyaje mwanangu? Umeenda harusini alafu umempata kwa vile.
Afu unamchukulia pale.
Alafu wamchukulia pale harusini na umempata dada kuna makeup pia anasema mimi Zawahi James Wamangi mimi.
Hai. Ni kweli. Kuna nyimbo nimesikiza leo. Nitakusikizisha tu kutoka hapa. Iko hiyo inasema usichumbie harusini. Maana harusini pale wao wanajipodoa, wanasema usichumbie kwa matanga, matanga utashikwa, utawahurumia kwa sababu wako na huzuni. Yaani
Ama sio ile mabachela hiyo nyimbo.
achana ni ya mabachela hiyo.
Oh, sawa bwana. Men, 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 men.
Unaofika kufanya nini mwana?
If you're not invited, don't go.
Usiende.
Usiende. Yani kama hujaalikwa usiende yani.
Usiende. Usiforce mwanzo.
Kama hujaambiwa chochote usiulize.
Achana, achana, achana nayo.
Achana na story yani.
Ukiona story inaongelewa haikuhusu, achana nayo.
Kama ikuhusu usiulize yani.
Bwana.
Late invites we decline tu. Eti yani wamealika kila mmoja alafu event ni kesho asubuhi, leo saa 3 usiku ndo waambiwa basi by the way bro kuna event kesho.
Ndio unaalikwa wewe bro. Wewe si muhimu.
Usi muhimu, usiende yani, usiende yani.
Si wewe si muhimu, usiende. Let invites achana nazo kabisa bro.
Jiheshimu, jiheshimu kabisa yani.
Ni kumaanisha kuna mtu alikuwa awe hapo.
Alafu afimeruka ndo akakufikiria wewe.
Sasa amewafail. So akakufikiria yeye. So you are an option, you are a last option.
Last option.
Usiende bro, usiende kabisa.
Usiende yani, late invites we decline kama hujaambiwa you were never part of that plan.
You are never the part of the plan.
Wewe au part of that plan.
Yeah, usiende kabisa.
Achana na hiyo story, jifunike shiti, lala.
You deserve respect bro. You deserve respect.
Tengeza popcorns, angalia movie.
Angalia movie bwana. Belia imetoka bwana.
Fresh yani. Belea iko episode 8 size.
Angalia Belia bwana.
Yani usitatizike kabisa yani. Kama hawajakualika usiende, usiende.
Usiende bwana. Heshima ni muhimu bwana kwa maisha yako.
Heshima, yani jiheshimu yani, just treat yourself with the respect you deserve.
With respect kabisa.
Hii tumeisoma nyingine. Choose your wife carefully. Hii tusha discuss. Many men have ruined years of their life because they married the wrong kind of woman.
Hey, mwanangu nikisikia hivyo nashtuka.
Tumeona ndoa nyingi. Tano tena.
Nimefika blue mimi.
Basi mimi 5 na wiki 2.
Nashtuka maana hiyo point ya kuwa marry the right one mazee, hiyo imeongelewa sana bro.
Alafu
Hata wachungaji wanatushauri tuombe. Nimeona watu wanaomba kabisa, unaona ameomba, anaambiwa amepata the right one, lakini siku chache baada ya ndoa bro,
majanga inakuwa issue, inakuwa issue.
inakuwa misukosuko. Watu unaona ushaipata mwanandoa anakuambia bro, take your time.
Ndo maana nakwambia wengine wanakuja wanauliza sasa mimi
Ukiona mwanandoa mwenye ukimpata hata anakushauri shauri anakuambia bro, ndoa ni nzuri. Huyo anakukoroga, anakudanganya huyo.
huyo amshua labda bado kwenye love bubble, bado ako kwenye, ako na ile miezi miwili.
Bado mchanga huyo. Lakini wale wenye wanandoa, na auntie yangu aliniambia kabisa, daddy, take your time. Oa kama umemaanisha, umeamua. Ndoa ni kuamua bro.
Mimi hata wakati mwingine nasema afadhali tuwe na mtoto.
Si kurupukwa bwana.
Mimi wakati mwingine nasema afadhali tuwe na mtoto. Ulee mtoto wako tu roho safi.
Uwe single mothers. Uwe single parent.
Tumalize kipindi hapo.
Uwe single parent sasa hapo. Lakini iko fresh, lakini unaambiwa Kuwa na mke ni muhimu. Unajua?
Lakini Biblia inasema, hata Biblia pia yenyewe inasema,
Kuishi kwa akili, ama inasema.
hapana, whosoever findeth a wife
Whoever finds a wife finds a good thing and obtains favor.
finds a good thing and he obtains favor, anapata kibali machoni.
Kabisa. Ndio maana watu wengi wanasema hivyo kwa sababu gani? Ndio maana mtu mwingine anasema, oh, sasa unaweza kuwa unateseka lakini ukioa maisha yako yanaweza nyoka sana sana. Ni hiyo favor hiyo naongelea.
Okay, mimi sikatai mwanamke akija anakuja na favor yani ambayo inanifanya mimi ndo naiobtain sasa hivi. Lakini sasa lazima upate yule mwanamke ambao ndo ubavu wako ukweli.
Ule ubavu uko wapi ule sasa?
Ubavu wa ukweli ule ndo sasa una obtain sasa hiyo favor yani mara kidogo na kidogo umenenepa, kitambi kinakuja vizuri, kamwili kananenepa, unaona vizuri kabisa yenyewe Jimmy ameoa, mwili unakuja.
Pagumu, pagumu hapo.
Unasoma. Lakini ukioa mtu ambaye si wako, au unapigwa matukio vibaya sana hapa na pale, yani matukio daily.
Daily. Sasa men, being a nice guy will get you nowhere in life.
Hiyo itakucost vibaya sana.
Not in girls, not in business, nowhere. Yani being a nice guy, bro, haikupeleki popote.
Don't be a nice guy. Yani just be strict in business wise.
Yeah, don't be nice in girls popote, don't be nice.
Business wise, don't just be strict yani na business yako, mikopo mikopo ile, yani hatukatai ndo maisha hayo, lakini
Yeah. Kuwa strict na biashara, usikuwe nice.
yani kuwa tu strict na biashara yako.
Kwa wasichana pia usiwe nice sana.
We don't, kwanza huku kwa hii jinsia nyingine ambayo sio yetu mimi na wewe.
Don't be. Maana hata ukiwa nice hawataki.
Hawataki. Just
Si nilikwambia mshikaji wangu aliachwa kwa sababu wanakubaliana kila kitu.
you're too nice.
You are too nice. Let's break up.
Aki argue wewe hutaki argument, tunamwambia
Kwa sababu hutaki. Kuna watu tumeumbwa tu maishani hutaki maneno yani by the kama mimi sipendi vurugu.
hutaki maneno, lakini sasa wewe unakaa brother mimi unakaa fujo tu wewe.
Mimi sipendi vurugu kakaji.
Wewe, kaka juu unakaa fujo.
Wewe kushinda wewe kakaji.
Basi hata ukiniangalia mimi brother, ukiniangalia mimi brother mimi vile niko.
Wewe unapenda fujo sana.
Ukiniangalia mimi kule na mwili wa maneno Jeremino.
Ukaziri kwa kana.
Mimi basi hata Biblia nalifuata kabisa, akikupiga huku mpe na huku.
Geuzie huku, siwezi fuata hiyo. Hiyo sheria siwezi.
Fresh yani. Yani fresh kabisa.
Unajua hiyo haimaanishi kuwa direct kabisa kofi hivi.
Yani nasema kwa kumaanisha mimi na fujo yani vitu vile tofauti yani.
Hiyo upendi fujo.
Sipendi fujo mimi.
Inaonyesha una hasira sana.
Hasira niko nayo, hiyo nayo sitakataa. Hasira niko nayo, niko short tempered, ndio maana sipendi fujo kabisa.
Kama mimi kakaji, sipendi fujo.
Wewe fujo, yani wewe mwenye daro aka fujo, wewe ukaambiwa nini nini tayari.
Lakini sizipendi.
Nakuelewa, si nimeishi na wewe.
Miaka 10 sasa.
Sasa nakujua baba yako.
Ehe, wanaume wasifanye nini kakaji? Mwanaume afanye nini? Kweli nasema asifanye nini?
Wewe kama mwanaume mmoja nikwambie siri moja. Baba yako ndio mtu peke yake ambaye atafurahi na mafanikio yako ukimpita yale mafanikio yake aliyokuwa nayo. Kwa mfano babako alikuwa ana own gari mbili. Tuseme babako ana own gari ngapi?
2.
Mbili. Wewe ufanikiwe yani umepaka na gari kama 4 ama 5.
Uwe na gari 5
Baba yako peke yake atafurahia mafanikio yako, si mwanaume mwingine.
ndo atafurahia. Si mwanaume mwingine kwa dunia, ni babako peke yako.
Kwa hivyo yani katika maisha yako, in other words nakwambia mind your own business.
Yeah.
90% of your business, just mind it. Kaa na biashara zako yani.
Yeah. Kama kuna mtu atafurahia yani pale alipofika yeye upapite, ni babako peke yake.
Baba yako.
Ndio maana ukiangalia wazazi wetu, kama hakufika high school alihakikisha yani anahakikisha watoto wake yani amefika, yani anahakikisha amenipita yani.
Exactly.
Kwenye nilifika amepapita.
Hivyo hiyo ndio nguvu ya mwanaume ambao ako nayo. There's no excuse to be weak. Hakuna excuse to be weak wewe kama mwanaume.
Hakuna, usilete mwanzo, hakuna excuse kwa kila kitu.
Men eti mentally or physically weak, men suffer in almost all areas. Hiyo ni excuse ambayo hatuitaki.
Kama uko wiki wewe usilete excuse hapa kuwa ati oh, kwa sababu ya hivi oh, mimi niko hivi.
Hatutaki sympathy.
Mwanzo mwanaume unataka sympathy ya nini?
Ya nini? Ya nini? Ya nini? Ya nini? Ya nini?
Uhurumiwe kwenye hii maisha. Maisha ya Ruto.
Strength. Anaitwa must go.
But we love our president. We love our president.
Anaitwa must go. We love our president.
Kuna mtu amesema leo kuwa as long as tunamwongelea president wetu vibaya, ni tumuongelee sisi wa Kenya peke yetu.
And sisi
But wewe nchi jirani tu, jaribu tu kumwongelea vibaya.
Utajua kwa tunampenda rais sana.
Nimesoma meme nyingine juzi hapa imeenda Kiriama, nimeisha vibaya sana. Anaomba mana mreche must go aishi. Anafa mpaniani wa maana ajabu.
Must go out.
Yo must go achera naishi tu anafa Punjabi hawa maana sana. Oh, niliisha vibaya sana. Niliisha vibaya sana. President wetu tunampenda, tunampenda.
Tunampenda sana.
Strength is not a choice but a necessity.
Yeah, kabisa.
Yani in whatever case, yani wewe kama mwanaume you should be strong. You should be strong. Yani ukiwa weak hata kwa ndoa yako itakushinda. Ni ukweli, hata ukiwa weak tu ndoa yako ishakushinda ndugu yangu. Usikuwe weak. Punjabi nakwambia don't be weak in your marriage, hata in your relationship hizi ndogo ndogo, just don't be weak.
Ona kwa maisha yako bro, don't be weak.
In decision making, don't be weak. Decide on something, stand firm with it na maisha yanaendelea.
Yeah, be strong. Be strong as a man, you be strong.
Hivyo kabisa.
Ni kama wapi pale alisema some people if you go down, nani yule?
Hivyo mimi nawaambia kabisa.
Belea yule kijana yule.
Nani? Will Jazz.
Jazz. Alisema kuna pale sema watu if you go down, watu wakienda chini unatulia pale, siku badilisha misimamo tu hapa.
Waiangalia sana movie.
Ukizama chini unazama chini vizuri.
Na you stand firm with the decisions hapo.
Unatulia. Stand firm with your decision, sio kuyumba yumba. Umeona hii haiwaki umeenda huku. Hii haiwaki umeenda huku. Nini hiyo kitu?
Stand firm with the decision.
Acha.
Tosha, tosha, tosha. Tosha, tosha. Once you learn to control your lust, you realize kizungu cha Kilifi Township, you will realize that
Glitoshi haikuwa necessary bro.
Mr. Sifa anaangalia kipindi. Achana na story. Once you learn to control your lust, you'll realize that sex is the only thing most women can provide. Umeelewa?
Na ni kweli hilo.
Umeelewa sasa?
Mwanzo tukiotoa hiyo wanaweza toa nini? Tuseme tuiondoe hiyo kitu.
What can women bring in the table?
Tuondoe hiyo kitu.
We, hiyo topic tutarostiwa vibaya sana, hata tusiongelee. But once you learn to control your lust.
Oh.
Once you realize to control your lust, once you learn to control your lust, you'll realize that sex is the only thing that women can provide. Hiyo hatutaki vita na mtu, lakini vita, kwani vita ni nini? Situweza idiscuss tu kidogo.
Bro, sasa si wakituroast wameturoast tayari.
Kwani vita ni nini?
What can you bring on the table? Tukitoa sex.
Wewe mimi nitakata hapo ni post hapo peke yake bro, ndio umesema.
What can you bring?
Hebu mzumuni huyu peke yake.
Tukitoa hiyo sex.
Mimi siko. Not
Ladies,
eti ladies.
nini unaweza leta kwa meza?
Ile ni bonge la discussion hilo.
Hey, hiyo naona tutaita guest hiyo msichana, tuwe naye hapa.
Yaani hata naliogopa.
Muangalie hilo swala, atueleze.
Lakini hujasoma, lakini brother hujasoma Proverbs 31 wewe.
Nasemaje Proverbs 31?
Hujaisoma hiyo Proverbs 31 yote.
Nimesoma bro, Proverbs nimeanza 1 mpaka 31.
Uone sasa hiyo Proverbs 31 yote hii. Yote yani inasema what women can bring in the table.
Okay.
Lakini good women, si wise women, wise women.
Wise women, good women, watu kama hao. Si hao.
Wise women. Wise women. Ndio maana mimi yule mchumba mimi naweza msave hivyo Proverbs 31. Naweza msave hivi. Mungu akinipa.
Unayaweza hayo. Unayamudu kaka G.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Unayamudu wewe kaka G.
Nimekwambia nayaweza mambo yote.
Utanifunza kaka G.
Si mambo ya kukufunza.
Utanifunza unawezaje?
Yako haya ndugu yangu ya mudu tu. Other women will flirt with and hit your woman on your woman. Other men will flirt with and hit on your woman. But how she handles them is what will tell you how much she respects and loves you.
Mwanzo mwanamke yoyote hafai kuflirt na wanaume wengine bro.
Yeah, I agree with you. Lakini sasa in this case,
Yeah. You know, ni cheating me.
and that is cheating. That is pure cheating.
Yeah.
That is pure cheating.
Hiyo ni cheating.
Yeah, nadhani iko hapo hiyo point. That is pure cheating.
Kitu yote physically ni cheating bro.
It is not necessary ikuwe physical.
Kuna spiritual.
Ah, sijasema. Allowing somebody else kucheza na emotions zako alafu uko hapo unacheka cheka, that is also cheating.
Unazichekea yani au condemn.
Unacheka cheka tu.
Condemn
Naona umewaleta wote Luti wako hapa.
Unafaa kukataa, yani unafaa kukataa hizo vitu. Hata ukiona msichana wako anaruhusu vitu kama hivyo katika maisha yake, huyo anakucheat huyo.
Ona mimi in my case yeye tayari kwenye yako haflat. I trust her that much. Ona vile niangalia, acha na mimi sio kwa mahusiano bwana.
Kaka G. Eh?
I will trust my woman that much kwa sababu najua hata akikatiwa huko tuseme kwa mfano, kwa sababu mwanamke lazima atakatiwa, lazima atakalauza halwa, bora tu una
Lazima, lazima. Lakini niliona pale ukaambiwa kama umeolewa then unapata vijamaa vidogo vidogo bado vinakukatia, you have a problem.
No problem. No problem kama gani?
Una shida, sijui ni gani, lakini una shida.
Lakini mjomba, ngoja nikwambie, ngoja
If you are married, bro. Ah.
ako sawa.
Unaona mwanamke akiolewa bro, unafaa ile, unajua hata wewe ukiona mwanamume, ah, huyu mke wa mtu. Yaani kuna ile venye atajieka, utampea respect kama mke wa mtu na huwezi mfuata. Lakini kuna wale wanawake ameolewa, lakini ukimwona hivi bro, hakai, yani ameolewa, hana ile, huwezi mpa ile respect ya kuwa she's someone's wife.
Labda kwa sababu ya mavazi ama ni kitu kama nakusoma.
Vitu kama hizo. So umenielewa sababu venye anajieka yani. Ndio ukiona umeolewa alafu unapata unakatiwa.
Wewe bado ni changamoto, wewe bado ni changamoto.
Uko na shida bro. Mpaka vijana yani anajua kabisa umeolewa lakini bado nini, hapa tunaweza jaribu bro.
Unaona hapo twaweza hapa.
Lakini kuna wanawake ukiona hivi ameolewa, ukimwona hivi unamrespect yani.
Unajua kabisa huyu ako kwenye ndoa, huyu ako na mtu wake.
Huyu ako kwenye ndoa na ako vizuri kwa ndoa yake. Unaelewa?
Ni kweli, ni kweli. Ndio maana inakuta mpaka heshima inapungua ndani ya nyumba.
Kabisa unanielewa kumbe kaka G.
Nakusoma, mimi nilisoma bro, nakuelewa.
Ah. Inasemaje sasa? It's easy to get a new girl than to fix a girl who can't move on from her ex.
Many relationships siku hizi, many relationships sana siku hizi zina shida kwa sababu gani?
Zina shida.
Mmoja wao anakuja kwa relationship ili apone from that previous relationship yenye amekuwa nayo.
Amevunjwa roho. A heal. Ndio maana tunaachwa sana. Si unajua wanaume wanaachwa sana.
Ndio maana tunaachwa sana. Wanaume tunaachwa sana.
Maana tunakuja tunabembeleza mioyo ya watu, tunaiponda, tunaganda mioyo, tunaitia ganzi mioyo ya watu.
Tunaganga
Then once akiheal anapata soulmate sasa.
ana
Naelewa. So wewe unakuwa kama njia ya kusambaratisha mioyo.
ndo tunapata tabu sana.
Naelewa.
Ghafla bin vumi, mwezi wa kwanza, wa pili, mtu ameheal.
Mazee. Alafu watu wengi hawajui kumove on. Hawajui kumove on kabisa na maex wao.
Uone kama una topic wewe.
Hiyo topic hiyo bwana.
Nipe mchapo, nipe tukio. Ulifanywaje?
Ah, mimi tena sijafanya kitu mimi.
Sinaona vile una support hiyo point, yani ni kama
Naona tu watu yani venye wanakaa ni kwa relationship, unashangaa mtu yani haizi move on yani. Yani yeye unajua kumove on ni hivi bro. Ukiona yani tuseme hivi kama haja move on, dalili zake ni hizi. Kwa mfano wewe, mimi fresh, si ndio, niko hapa mimi kakaji wako ni ex wangu. Ukiona ex wangu bado anakuulizia wewe, Hari uko vipi? Hari mzima, nisalimia Hari. Haja move on.
Haja move on, haja move on, haja move.
Haja move on.
Hiyo nao ni ukweli.
Huyo bado kabisa yani.
Few cases, few cases. I have few cases.
Kama yani bado unamuulizia mwenzako anaendeleaje? Yuko yani bado unamfuatilia mwenzako, anafanya nini sasa hii? Je, yuko successful?
Namstop.
Amepata nini? Unamstalk sasa. You are stalking him. Know that hauja move on kwa hii maisha. Unanielewa sasa kaka?
Nakusoma, nakusoma, nakusoma.
Hivyo bwana.
A broke man's first priority. First and only priority. Kama uko broke, you should get rich. Usitafute wanawake.
Juzi tulisema our last episode tulisema kuwa make money before you make love.
Yenyewe.
Yeah.
Money makes everything else easier in life.
Kabisa, kabisa.
Hata kama pesa si kila kitu, lakini pesa inarahisisha mambo sana.
Yaani wewe kama unajua wewe hauna kitu sahi, first priority yako ni iwe kutafuta hela.
Tafuta hela.
Work hard.
Tafuta hela ndugu yangu.
Achana na wasichana.
Achana na wamama.
Kuna msichana mwenzao kabisa alisema achana na sisi takataka. Yaani alisema hao wanazengua, wanazengua. Alisema sisi tunazengua sana.
Niliona video TikTok hiyo.
Tunazengua.
Wanazengua sana.
Anasema tunaweza kupenda wewe na pesa zako tena tukakuchiti na kijana hata hana hela.
Na pesa zako ana kitu.
Unaelewa?
Haeleweki.
Wanazengua bro.
Viumbe hawa.
Dhaifu.
Your woman will either make your home or destroy it. Hapo tunarudi tena pale, choose
Mwanamke mjinga ataivunja ndoa yake kwa mikono yake ye mwenyewe.
kwa mikono yake ye mwenyewe.
Sasa ni nyimbo alafu kuna Biblia kabisa.
Sasa Biblia inasema hivyo hivyo. Unapo kwenye umesema Biblia inasema hivyo hivyo kabisa.
Biblia inasema Proverbs hiyo. Iko Proverbs. Proverbs hapo.
Make sure you pick the right woman. Make sure you pick the right woman.
Maana hapo Proverbs kuna pale inasema heri kuketi sijui kwa chumba pahali sijui kwa chumba chenye, yani uko pahali peke, lakini kuliko kuketi sijui inasemaje hiyo part hiyo.
Proverbs hiyo.
Ni Proverbs nimekasahau hapo yani.
Kwa hiyo kila siku lazima upige kitabu hiyo nako.
Nipiga kitabu lakini nimekasahau hapo.
Leo kwa chapter 2 leo. Na kusoma
Niliamua mwezi ni ngoje, maana nilimaliza mwezi ukiwa hapo mwisho nikasema acha ningoje nianze na tarehe 1 vizuri.
nianze na tarehe 1. Lakini sasa mwezi huu mpaka tarehe 30.
Nikiisha itabidi hiyo tarehe 30 nipige mbili kwa pamoja ili nianze tarehe 1.
Kwa upige 30 na 31.
Tarehe 1 yani hiyo naenda nazo hivyo.
Haina noma bwana.
Ushanikuta sasa.
Nakuelewa.
Vitu kama hivyo.
A pretty face gets old, a nice body will change, but a woman with good heart and values will always remain that way. Pale ambapo tumesema pale.
Roho nzuri haiozi.
Roho nzuri haiozi. Uwe shape itaenda.
Haishi yani. Sura itaisha bro.
Sura hiyo mpaka Carolite hiyo itanyauka.
Kaka, unajua Carolite bro?
Nasikiaga sikiaga ndugu yangu. Sina sikia sikia. Wewe wajua kuna kitu cha mascara.
Mimi najua tu nini inaitwaje.
Mimi najua kuna eyelash. That is being gay. Najuaje? Sijui. Sijui ndugu yangu. Wana sikia sikia.
Men, if she treats you like a king, treat her like a queen. If she treats you like a game, show her how it's played.
Like a king. How? Kabisa, kabisa, kabisa. Wewe
Akiamua wewe mfalme, wewe muonyeshe kuwa wewe ndiye malkia. Lakini akikuamua kukuonyesha mchezo, muonyeshe hivi ndo unachezwa sasa.
yani akiamua, yani in other words, yani akiamua basi mimi nakuheshimu wewe ndo mwanaume wangu kila kitu.
Wewe mheshimu ndo mwanamke.
Mpe heshima yake.
Akiweka jiwe, weka chuma. Tit for tat.
Tit for tat, tit for tat.
Yeah. Yeah.
Unanichukia, ninakuchukia, tit for tat.
Nakuchukia tit.
Akiamua bana yeye anacheza, muonyeshe ndo rifa. Muonyeshe ndo kocha kabisa, au sio?
Kabisa.
Leo tuna maneno mengi leo.
Leo hatuna maneno mengi. Points ni nyingi. Tutaendelea in the next episode.
You don't need to revenge on her.
Ni nyingi, ni nyingi sana.
You need to work hard. Ni revenge tosha.
Yeah, achana na success is the best revenge.
Success is the best revenge.
Mazee usiwahi ishi hapa una revenge ati ka ex kako una revenge na vitu vya kipuzi bwana.
Success
Go there, work hard, get money, buy a car, buy a house, build yourself, stay in your lane.
is built.
Kula vizuri, sali. Achana na ku revenge za kipuzi bro.
Kabisa. Penda Mungu, enda kanisani vizuri, piga sala.
Penda Mungu, kula.
Bas, amemaliza. Amemaliza, ulale.
Revenge achana nayo katika maisha.
Hiyo hata tusemi sana. Punjabi. Punjabi kuna kelele sana. Never sacrifice your life or anything
Man.
for
For the other gender.
the other gender. Hey, hii point ni ngumu. Oh, okay.
Unaambiwa she'll come to your funeral with a new babe. Wewe kule umesacrifice mpaka umekufa. Alafu hapo kwa mazishi anakuja na mtu mwingine.
I think hii point inaenda kwa wale ambao wana date tu saizi, si wale wana ndoa. Kwa sababu ukiwa kwenye ndoa you make sacrifices.
Yeah. Ni kwa shida na raha. Ni umepeana yamini kule.
You make sacrifices. You make sacrifices.
Lakini hawa kwa hizi dating mazee usisacrifice a lot.
Lakini huku sacrifices, okay, we make sacrifices, lakini
Don't go for those big ones.
usiende sana, usi exceed.
Mpaka utolee mtu figo.
I have a case. Mi hiyo nitaisema leo. Leo acha niseme. So sikutolea mtu figo.
Ulitolea mtu figo?
So I had this girl.
Yes, kakaji.
Aki mapenzi wewe. Mapenzi wewe.
Siku za ria hubai. Ho, nataka simu. Ah, nataka pesa. Nataka kufanya kitu fulani. Kitu gani unataka kufanya wewe Mkikuyu?
Mkikuyu pale ulipo Mkikuyu, ulitutesea kijana.
Alinitesa. Nazalia hata siendelee.
Ama nilo ukalieleza kaka G.
Sasa bwana, mimi si mwanaume bwana kwa relationship. Sina pesa mimi saizi. Lakini kile nilicho nacho
Ndicho nitakachokupa kwa jina la Yesu.
ndicho nitakachokupa.
Ukafanyaje kwa jina la Yesu?
Simu yangu nzuri basi.
Ukauza.
Kaiuza bwana.
Kaka G.
Kaka G.
We. Kaka G.
Tuongee pole pole sasa.
Show me your ways, bro.
Tuongee pole pole. Mimi si nikauza.
Alikuwa amekushika wapi bro?
Wewe mapenzi achana nayo wewe ndugu yangu bwana.
Simu bro.
Simu yangu nzuri ya.
Ilikuwa simu gani hiyo?
Wakati ndo zatoka ile
Ile Oppo yako bro.
A3S. Naikumbuka. Yeah.
Ile Oppo uliuza bro ili kwa sababu ya swala la
A3S mchumba.
ile bro ilikuwa na kamera ile.
Ah, mchumba bro. A3S. Mimi si nikasukuma. Nikasukuma bwana. Naongea kwa uchungu.
Za ndani hizo shehe wangu.
Za ndani hizo shehe wangu hujui kabisa. Mimi nikaipush fresh yani. Hata afile hela ile sasa.
Then
Nimemuuzia mwanangu nikamwambia mwanangu cheki hela usinipe hata shilingi.
Tuma direct.
Hii hela tuma huko direct huko.
Yawe Yesu la Maria.
Yawe sana. Hiyo hela hiyo kaka G.
Kaka G.
Hiyo hela tuma direct huko.
Ikatumwa.
Mwanangu anajua paka leo aliituma direct shilingi 12,000 na mamia kadhaa. Kaka G hata ile mamia siku yala mimi ilituma direct yani.
Kaka G.
As if it's not enough yani.
Saini X yo.
Ngoja nikwambie.
Saini X.
Susubiri na naja as if it's not enough sasa yani. Akasema hii 12 haitoshi, nilikuwa nataka 15.
Oh, Jesus.
Akuta.
Kaka G.
Fresh mimi nikasema si upendo upo.
Ukatafuta tatu.
Nilikuwa nazo. So wakati basi
Uko power.
niko power kule.
Aya. Kaka G.
Nga tatu na makato ya kutolea.
Pole. Pole kaka G.
Saizi.
Bro, the sacrifice.
So don't sacrifice, don't sacrifice a lot.
Sasa mliachana.
Achana.
Kwa sababu tu.
Achana.
Bro,
Fanyeje basi?
umetoka mbali kaka G.
Mbali nilifuata kaka G mimi. Hiyo mbali hata siku mimi nilikaa mahali mbali ikaja yenyewe.
Mimi sacrifice yenye nilifanya kwa maisha yangu mwanangu, labda kununua chapati mbili. Kwa
Basi si sacrifice hiyo. Maana hata chapati mbili si hata naweza nunua hata leo asubuhi nimpatie.
sacrifice hiyo chapati mbili. Bro.
Ingekuwa sacrifice kama ungeshinda njaa wewe alafu chapati mbili ale.
Siwezi sasa hilo.
Wanaume si kama tunaenda, acha niwaambie kitu. Don't sacrifice a lot in just hizi relationships za hapa, hapa na pale ambazo huzijui zinaenda wapi.
Yeah.
Alafu kuna red flags usiziignore. Mimi naenda usi ignore red flag.
Don't ignore, don't ignore bro.
Usi ignore red flag kwa sababu eti manzi ni mrembo. Bro, usi ignore red flag kwa sababu manzi ni mrembo.
Usizinguliwe na shape ukaignore vitu zingine bro. Men,
Mwanamke atakuheshimu. Kwanza wewe kama mwanaume hufai kumwambia mwanamke ni heshimu. Hufai kumwambia mwanamke vaa vizuri.
ufai bro. Ufai.
Hufai kumwambia mwanamke tunafaa kufanya hivi na hivi.
Usishikane. Yani kuna kama anakupenda atafanya hizo vitu bro.
Hufai kumwambia mwanamke acha kuongea na majamaa kama tuko karibu.
Yeah, kama anakupenda anafanya hizo vitu yani bila kabisa shida.
Kama amekupenda anafanya hizo vitu yani fresh yani smooth yani.
So men, tuwe makini katika hii maisha yetu. This is Tukutane guys. TikTok pale Tukutane, YouTube tunatumia TP Production. Kaka G hapa, James Mangi.
Sije msimangi bwana.
Ndio hilo hilo.
Kijana Jimmy TikTok, KJ official backup TikTok, TikTok backup.
Yeah. Mimi ni Harry Sawa kwa hiyo mitandao, but TikTok Tukutane, msikose. Sawa.
Alafu kabla tuende, tunakumbusha tena tarehe ni 29. Tarehe ni 29 Shalom Band kuna jambo lao hapo Mombasa, Bamburi Vikwatani. Si mbali kabisa yani hapo. Bamburi Vikwatani ni hapo hapo tu karibu karibu yani town ile pale hapa nyuma nyuma kidogo.
Yeah.
Kabisa.
Bamburi Vikwatani Deliverance Church.
Vikwatani.
Vikwatani.
Wasikose.
Rumba.
Tukitoka Vikwatani tunarudi Mtwapa.
Narudi Mtwapa.
Wasikose.
Rumba, Sebene. Tulisemaje? Wazungu tunaachia wazungu.
Kabisa.
Wazungu tunaachia wako na show yao Oktoba hiyo.
Thank you so much, guys, for joining us. This is Tukutane.
Oh,
I am Harry Sawa and this is my boy here, James Mangi.
I'm not your boy, bro.
Thank you for joining us. We love you so much.
Waambie nawapenda sasa.
Nawapenda sana.